Hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu.
Hallelujah, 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 hallelujah.
Mungu akiwa upande wetu, nani aliye juu yetu? Yeye akiwa pamoja nasi, nani atete nasi? Mungu akiwa upande wetu, nani aliye juu yetu? Yeye akiwa pamoja nasi, nani atete nasi?
Miali ya moto havitagusa nguo zetu, makano ya simba hayana nguvu juu yetu. Kelele za shangwe na nyimbo Yeriko itaanguka chini, taya ya punda itapiga elfu, maana yeye.
Tutakatiza nchi kavu ndani ya bahari ya Shamu, tutakusanya mawe matano, jiwe moja adui chini. Tutakatiza nchi kavu ndani ya bahari ya Shamu, tutakusanya mawe matano,
Amen, haleluya. Haleluya watu wa Mungu, haleluya. Jua sasa limepungua. Ningeomba wale ambao tupo nyuma ya jukwaa ama nyuma ya hema hili la watumishi wa Mungu, jua limepungua, tuje hapa mbele tuweze kuonana macho. Watu wa Mungu tulioketi kule nyuma, jua limepungua, tunaweza tukasogea mbele. Hata sisi tunaweza tukakaa tu. Ukiona pamechemka, mnasimama mnashangilia. Amen, haleluya, haleluya. Basi tunamtukuza Mungu tena ambaye ameendelea kuwa mwema na wa neema na rehema nyingi, ambaye amekuwepo pamoja nasi tangu Jumatatu mpaka leo siku yetu ya sita. Tumeendelea kuziona kazi zake ambazo Mungu akizifanya hapa, watu wengi wakiokoka na Mungu akiwaponya walioonewa na waliofungwa. Hata leo tena yupo kwa ajili ya kuendelea kutenda mambo makubwa ambayo ndiyo kazi yake. Tukayasome maneno ya Mungu alafu tukamalize. Nikualike pia wewe uliyeko nyumbani, unayesikia sauti hii popote pale ulipo, tegea sikio lako tu kwa muda mfupi uweze kusikia maneno ya Mungu ya uzima yatakayokufanya angalau usoge soge kidogo siku zako za kuishi. Kitabu cha Marko sura ya 5. Kitabu cha Marko, takusomea kitabu cha Marko sura 5 mistari michache. Biblia inasema, wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi. Na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini, mwenye pepo mchafu. Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo. Akaikata ile minyororo na kuzivunja vunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Na siku zote usiku na mchana alikuwako makaburini na milimani, akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Na alipomwona Yesu kwa mbali, alipiga mbio akasujudia, akapiga kelele kwa sauti kuu akasema, nina nini nawe Yesu mwana wa Mungu aliye juu? Na kuapisha kwa Mungu usinitese. Kwa sababu amemwambia, ewe pepo mchafu, toke mtu huyu. Mstari wa 25. Na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano wa nyuma, akaligusa vazi lake. Mara alisema, nikiyagusa mavazi yake tu nitapona. Mara chemichemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Leo hii kuwepo hapa sisi kuwepo hai Hatuwezi kuacha kusema aliyekutangulia. Haleluya, haleluya. Kuna vizazi vingi ambavyo vimepita mpaka leo hii ni kizazi chetu mimi na wewe. Wengi waliopita wamekuwa matokeo makubwa ya wengi tuliopo sasa. Tukisema kwamba sisi ama wewe ama mimi ndiye umekuwepo wa kwanza kwenye hii dunia, tutakuwa tunajidanganya wenyewe. Tangu mwanzo kabisa mwa uumbaji wa Mungu, Mungu alimuumba mwanadamu, mtu wa kwanza kabisa kuishi katika hii dunia aitwaye Adamu. Na Mungu wakati anaumba hakumuumba mwanadamu katika hali ya mateso, hakumuumba mwanadamu katika hali ya magonjwa, wala hakumuumba mwanadamu katika hali ya dhiki wala mateso. Alimuumba mwanadamu katika hali ya maisha mazuri, ili mwanadamu wa kwanza aishi maisha ya kustareheka katika dunia ambayo Mungu ameifanya mwenyewe. Kabla hajamweka mwanadamu, alimtengenezea mazingira mazuri ya kuweza kuishi, hali ya hewa nzuri, ardhi safi ambayo anaweza kalima akaivisha mazao mengi ya kutosha, na akaweza akafuga akapata mifugo ya kutosha, na akaweza pengine akavua hata samaki akapata vitoweo vya kutosha, akaona maisha mazuri kabisa ya bila mateso na ya bila dhiki na bila masumbuko ya wao yote, aweze kuishi maisha ya kumtukuza Mungu, aweze kuishi maisha ya furaha, aweze kuishi maisha ya amani. Huyo binadamu wa kwanza. Lakini kwa kuwa shetani siku zote ni mdanganyifu, alipoweza kuona maisha mazuri ya Adamu ambayo Mungu amemkusudia aweze kuyaishi awapo duniani, shetani akaamua kutengeneza udanganyifu ili aweze kupoteza yale maisha ya furaha, yale maisha mazuri ya binadamu katika uso wa dunia. Ndipo alipomdanganya, na hapo ndipo uharibifu ulipoanza kuingia duniani. Kulia machozi, analia tu, anasema asante Yesu. Ndivyo ambavyo mtu mmoja ambaye ni mkazi wa Tanga, ambaye ameonewa, ambaye ameteswa, ambaye amekamatwa afya yake na mashetani yamemkamata. Alikuwa ni mfanyabiashara, alikuwa ni mkulima bora, alikuwa ni mfanyakazi serikalini, lakini kwa sababu tu ya ushirikina wamemfukuzisha hadi kazi yake. Haleluya, haleluya, haleluya. Leo analia hata msaada hana, leo anahangaika hata kumsaidia hayupo. Biashara yake imepoteza control, ni hasara na madeni tu, na kila mikopo anayokopa hawezi kulipa, kwa sababu shetani amekamata uchumi wake, ametupiwa pepo waweze kumfrizi kabisa. Nakwambia ndugu yangu, usijikatie tamaa wala usiwaze. Yupo mwanaume Yesu Kristo amekuja Tanga kwa ajili yako, amekuja Tanga kwa ajili yako mwanaume, kwa ajili yako mwanamke, kwa ajili yako binti, kwa ajili yako kijana, wewe uliyeonewa, wewe uliyefungwa, wewe uliyeteseka, wewe uliyeibiwa afya yako, amekuja Yesu Kristo akurejeshe afya yako, akurejeshe uzima wako, akurejeshe familia yako. Haleluya, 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 haleluya. Haina haja ya kutafuta adui yako ni nani. Haina haja ya kuendelea kuibiwa pesa zako, kutafuta adui yako ni nani. Adui yako ni shetani. Hakuna shetani anaweza kumfukuza shetani. Hakuna shetani anayeweza kumfukuza shetani, hayupo. Kiboko ya wachawi ni Yesu peke yake, ni Yesu peke yake. Hakuna Supiani Makata, hakuna yeyote, hakuna nani wala nani.
Ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yeye kazi yake ilikuwa ni kuwafungua wote waliofungwa na mashetani, waliofungwa na pepo wabaya, waliofungwa na nguvu za giza, waliofungwa na pepo wa umaskini, waliofungwa na pepo wakataliwa, aweze kuwafungua wote. Haleluya, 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 haleluya. Nekuhubiria hapa, singekuwa Yesu ningekuwa nishika poza miguu zamani. Walitumaga kimbora kikali sana kule nilikokuwa naishi. Nimeenda likizo nyumbani. Nimelala usiku. Wakaja usiku wa manane. Nilisikia kama firimbi tu. Kumbe wametia timu. Nikaamka. Nikaanza kukabiliana nao mpaka saa 10 na saa 10 hivi kuelekea saa 11. Yaani sio kwenye ndoto. Haleluya. Sio kwenye ndoto. Halisi. Halisi, sio kwenye ndoto. Nikakabiliana nao. Baada ya hapo kukacha, nikasikia sauti ya fisi na sauti ya bundi na sauti ya paka kukacha asubuhi. Ndani ya hiyo wiki alihama bibi mmoja alikuwa anasumbua mtaa. Kaondoka kabisa. Kakimbia kabisa. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haina haja ya wewe mkazi wa Tanga eti utoke Tanga uende Sumbawanga ama Bagamoyo kwenda kumtafuta mbaya wako, unakwenda kuongeza matatizo tu. Hautatafuta suluhisho lolote, utaongeza matatizo. Ni bora ukakimbilia kwa Yesu jioni ya leo, yeye awe suluhisho la tatizo lako, awe suluhisho la mateso yako, awe suluhisho la magonjwa yako, awe suluhisho la uchumi wako, awe suluhisho la kazi yako. Kulikuwa na mwanamke mmoja, yeye alikuwa anatokwa na damu kwa muda wa miaka mingi, wala ile damu haikuwa inakoma. Yule mama alikuwa ni tajiri, alikuwa na fedha za kutosha. Akaona kwamba akishughulikia tatizo lake kwa fedha zake atapata uzima. Akaona akitumia pesa zake, akitumia mali zake atapata ukombozi. Lakini alitumia fedha zake zote, alitumia mali zake zote, hakuna uzima hata kidogo, hakuna nafuu hata kidogo, hakuna usalama hata kidogo. Kama vile ambavyo wewe, jinsi ambavyo wametuma nguvu za giza kukuonea, umeenda mpaka hospitali ya Muhimbili, wanakupima hawaoni tatizo ni nini, lakini bado mguu umevimba, bado kifua kinauma, bado tumbo linauma, bado migongo inauma. Wamepiga hadi x-ray hawaoni ugonjwa. Umeenda mpaka kule Pangani, unatafuta hata angalau waganga wakusaidie. Na waganga kwa vile ambavyo hawana huruma, kama nilivyosema kwamba ufalme wa giza hauna huruma, hawakuonee huruma kwamba we ni mgonjwa. Wanakwambia kalete ng'ombe, kalete hata kondoo, ndipo tuweze kukutibu ugonjwa wako. Tena wanakupatia kazi kubwa kabisa, yaani utafute kondoo ambaye hata ni mgumu kupatikana, na wakati wanakuona umezidiwa, ili wakurie vizuri hela zako, ili wakurie vizuri mali zako. Ukishaishiwa zote, ndipo wanakuambia hatuwezi kutibu, nenda kasubiri kuzikwa. Haleluya, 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 haleluya. Unaponya bure bila kulipia chochote. Huyu mama akasema hivi, nimeibiwa nyingi sana hela zangu. Huyu Bwana Yesu huyu, kwa sababu nikienda kawaida tu watanifukuza nisiende kwake, watanitimua. Alitegemea ataombwa mapesa mengi, lakini Yesu akamwambia usitende dhambi tena, nenda zako, umepona, usitende.
Dhambi tena. Haleluya, haleluya, haleluya. Uponyaji wa Yesu Kristo ni uponyaji wa bure, ni ofa, yani ni bure. Ni wewe kukimbia tu kusema nimechoka kuonewa, nimechoka kuhangaika, nimechoka, namtaka Kristo. Ni wewe kuamua tu kusema nimechoka, nimechoka kuonewa, nimechoka kutabika, nimkimbie Yesu. Sikiliza nikwambie, mtu wa Tanga, ukiona habari zinahubiriwa na watu kwa nguvu namna hii, sio habari za bure bure, sio habari za pupa, ni habari ambazo zina ujazo wa nguvu za kimungu ndani yake. Tunamhubiri Yesu ambaye anaponya hata leo, yupo kuponya.